For the public consumption. Gentleman is here.
Tutegemee beef la muda mrefu sana kati ya rapper Quavo na msanii Chris Brown. Walianza upande wa lines tu kwenye wimbo, yani Chris Brown alimwanza Quavo kupitia single Total Freak inayopatikana kwenye 1111 Deluxe Edition. Kwenye moja ya line hiyo single kumzungumzia vibaya Quavo, namna ambavyo amekuwa akihook up ama alitembea na ex wake Karrueche na kumwambia kwamba haimfani kuwa kwenye hadhi kubwa ama kwenye lane kama ambayo yeye yupo ni Chris Brown. Hiki ni kitu ambacho Quavo hakutaka kukikalia kimya, akaja kumjibu kwenye single ya Tenda, yani single ambayo ina dakika zaidi ya moja kumchana tu Chris Brown, ambaye weekend iliyopita kama kuja na official diss track hii inaitwa Weakest Link, ambayo dakika zaidi ya 2 ameweza kumchana vibaya sana humo ndani Quavo kuhusiana na kutaka kumpiga kwenye moja ya Paris Fashion Week ambao waliweza kuwekwa pamoja na kuketi pamoja, akatamani kumpiga ngumi, kuzungumzia mabaya ambayo amekuwa akiwafanyia, vitendo vya unyanyasaji na hata kuwapiga watoto wa kike akiwemo Saweetie aliyekuwa mpenzi wa huyo jamani, mpenzi wa Quavo. So hivyo tu kuweka wazi kuwa kama Quavo alitembea na ex wake ni Karrueche ambaye aliwahi kuwa naye kwenye mahusiano before, na kisha baada ya hapo akahusishwa Karrueche kuwa alikuwa akitembea na Quavo na ndicho chanzo kikubwa cha beef. Basi yeye alikuwa akihook up, yani Chris Brown alikuwa akitembea na Saweetie ambaye by then alikuwa ni mpenzi wa Quavo. Yani Quavo kipindi ambacho upo na Saweetie ndicho kipindi ambacho Saweetie alikuwa akitembea na Chris Brown kimapenzi. Sasa hizi ni lines ambazo zilikuwa ni heavy sana, na moja kitu ambacho kiliwagusa watu wengi sana kwenye hii single ya Weakest Link ya Chris Brown ni lines ambazo alimchana Quavo na kusema kwamba RIP Takeoff ndiye mtu pekee kwenye kundi lenu ambaye alikuwa na heshima kubwa sana na wish ama kila mmoja ana wish kuwa kile ambacho alifanyiwa Takeoff kuuawa kwa kupigwa na risasi basi ungefanyiwa, yani kama alitamani kumuona Quavo akiuawa na sio Takeoff. Sasa lines kama hizi ni heavy kwa kweli, na tuliona pia hata 50 Cent jinsi ambavyo aliweza kureact kwa kushare single hiyo over the weekend na kueleza kwamba Quavo anapaswa asikae kinyonge aweze kujibu swala hili, na imekuwa hivyo kwa sasa Marekani. Siku ya jana Quavo amekuja na hii single mpya inaitwa and na ni straight up diss track kwenda kwa Chris Brown. Single hii ameweza kujibu kwanza mambo mbalimbali, kile ambacho Chris Brown alizungumza kwamba alitamani kumpiga, yani kumharibu sura Quavo kipindi ambacho amekaa kwenye Paris Fashion Week huko Ufaransa, na kusema kwamba ni kitu ambacho asingejaribu hata kuthubutu hata kidogo kwa sababu amwezi. Lakini sio hivyo tu, si Chris Brown kwenye Weakest Link alieleza namna ambavyo Quavo amekuwa na rekodi ya kuwapiga watoto wa kike hasa kwa kile ambacho alikifanya kwa kumpiga Saweetie kwenye elevator. So Quavo hapa kama kwa hash kwa kumchana kupitia single kuwa unazungumzia tendo ambalo ni moja tu, je, wewe ambao ulimpiga Rihanna? Akazungumzia kile kitendo ambacho Chris Brown alikifanya mwaka 2009 kumshambulia Rihanna na kumuumiza vibaya, lakini pia akazungumzia situations mbalimbali ambazo Chris Brown amekuwa akihusishwa kwa kuwanyanyasa na kuwapiga watoto wa kike katika occasions mbalimbali. So hivyo tu kwenye hii diss track ya Quavo amemshirikisha the late Takeoff. Sijajua ni teknolojia gani ambayo ameweza kuitumia hapa, lakini kuna sauti za Takeoff ambazo zinasikika kwenye chorus, na so hivyo kuna moja line ambayo amemzungumzia Takeoff na kusema kwamba this bullet got your name Chris, don't even bring up Takeoff, yani kwamba risasi hii ina jina lako Chris, tafadhali usimuhusishe Take kwenye swala hili, kisha kama mtu. Sasa anachokimaanisha hapa ni kwamba maybe anaweza kumfanyia kitendo kibaya Chris Brown, yani ana risasi ambayo ina jina lake, so anaweza kumuondosha ulimwenguni na kusema kwamba haupaswi kabisa kumhusisha Takeoff, so kumshirikisha ama kutumia sauti za Takeoff kwenye kazi. Lakini pia hiki ambacho ameweza kukizungumzia ni kama hajafurahishwa na zile lines ambazo Chris Brown alimuhusisha Take katika beef lao hili. Sasa jingine kubwa tu ni kuwa moja ya line ambayo imeweza kushangaza watu wengi sana ni Quavo kumtaja Chris Brown ya kwamba ni crackhead Michael Jackson, yani kwamba ni mtu ambaye anajifananisha na Michael Jackson, lakini tofauti tu ni kuwa huyu ni Michael Jackson ambaye ni mlevi, yani mtumiaji wa madawa ya kulevya. So ni neno baya sana ambalo Quavo ameweza kulitumia hapa. Na kitu kingine tu, cover ya hii diss track ni ya hatari, yani kwamba Quavo ameonyesha kwamba hili ni beef ambayo lipo kwenye next level. Ni cover ambayo inaonyesha akiwa kama amemkaba, yani kamniga Chris Brown, so kama kuitumia kwenye hii single.
Chris Brown kuonyesha kwamba hana noma, akaamua kureact baada ya diss track kutoka masaa kadhaa tu kwenye Insta story yake, akaja kuandika hivi: Google Raps, that dish is poor and I was excited, this shit don't even need a response. Take off rap better. Yani kwamba kwanza hiki ambacho Quavo amekifanya, yani kupaswa hata kurespond, na sio hivyo tu, amechana vibaya humo ndani Quavo na kusema kwamba take off, take off ndio kafanya vizuri kwenye hiyo kazi, yani hiyo diss track ya Quavo. Na sio hivyo, tukamwambia kwamba hiyo ni diss track mbaya sana. Nimeona hata baadhi ya comments za mashabiki wanadai kuwa diss track ya Quavo ni weak sana, yani walidhani kwamba itakuwa na lines heavy na kadhalika, lakini imekuwa ni tofauti. Sasa 50 Cent as usual, kama ambavyo alireact hapo mwanzo, and this time baada ya kazi kutoka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akaja kushare diss track husika na kisha kusindikiza na caption isemayo: I don't know why I like all of this, but I like it. This hit kept it coming. Breeze gonna punch him in the face. Kisha akatag vinywaji vyake kama ambavyo amekuwa akipromote tangu mwanzo. Sasa hiki ambacho anakisema hapa ni kwamba anavutiwa na hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na wawili hawa, Quavo pamoja na Chris Brown, na kwamba whether Breezy atakuja kureact kwa kumpiga kabisa, kwa sababu kama tunavyofahamu, yani Chris Brown ni mtu ambaye ana react kwa kutumia mikono, yani kumpiga mtu na kadhalika. So hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa kuwahusisha wawili hawa. Tusubiri kuona kama kuna ukurasa mwingine ambao utahusisha kwenda mbele zaidi, na si tu upande wa diss track, hata kupigana ama la. Hiyo hapa ni SnS Media Man.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.